Kuna sauti zinazopita kama upepo na kuna sauti zinazochora alama kwenye mioyo ya watu. Katika ardhi ya Tanzania, katikati ya milima ya Kilimanjaro na fukwe za Dar es Salaam, alizaliwa binti mmoja ambaye hakuwa na chochote mikononi isipokuwa ndoto kubwa na sauti ya dhahabu. Leo tunamzungumzia The African Princess, mwanamke ambaye amepitia kila aina ya dhoruba, kuanzia kashfa zilizotaka kumzika, kifo cha mtu aliyemjenga, hadi mapenzi yaliyokuwa kama filamu ya kusisimua. Je, Faustina Charles Mfinanga alifikaje hapa? Ni siri gani zilizofichwa nyuma ya pazia ya harusi yake ya kifahari na Billnass? Na kwa nini jina lake limekuwa nembo ya uvumilivu kwa kila binti wa Kiafrika? Kaa tayari, vuta pumzi. Hii siyo tu historia ya mwanamuziki. Huu ni ushuhuda wa maisha, mapambano na ushindi wa Faustina Charles Mfinanga, anayejulikana na dunia kama Nandy. Karibu kwenye dakika hizi za ukweli mtupu. Safari yetu inaanza katika mji wa baridi, mji wa Moshi, mkoani Kilimanjaro. Tarehe 9 mwezi Novemba mwaka 1992, katika hospitali moja ndogo, Mzee Charles Mfinanga na mkewe Mama Mary walibarikiwa kupata mtoto wa kike. Walimpa jina la Faustina. Faustina hakuzaliwa kwenye kijiko cha dhahabu. Maisha ya familia ya Mfinanga yalikuwa ya kawaida, yenye nidhamu kali na misingi imara ya kidini. Baba yake alikuwa ni fundi makenika na mama yake alikuwa ni mjasiriamali mdogo mdogo. Walisisitiza jambo moja tu, elimu na adabu. Lakini ndani ya Faustina mdogo kulikuwa na moto uliokuwa unawaka. Akiwa na umri wa miaka 5 tu, Faustina alianza kuonekana tofauti. Wakati watoto wenzake wakicheza michezo ya kitoto, yeye alikuwa akivutiwa na kwaya ya watoto katika kanisa la Kilutheri KKKT huko Moshi. Sauti yake ndogo ilianza kusikika ikipaa juu ya sauti za wengine. Hapa ndipo mbegu ya kwanza ya uimbaji ilipopandwa.
Mfalme amejivika
Wazazi wake waliona kipaji hicho, lakini kwao muziki ulikuwa ni kitu cha kanisani tu, sio kazi inayoweza kuendesha maisha. Alianza elimu yake ya msingi katika shule ya Mawenzi. Shuleni hapo Faustina alikuwa mtulivu lakini mwenye ushawishi. Walimu wake wanamkumbuka kama binti aliyependa sana sanaa. Baadaye alihamia mkoani Tanga kwa ajili ya masomo yake ya sekondari katika shule ya Lomwe. Hapa ndipo tabia ya Nandy ilipoanza kujengeka. Mbali na nyumbani, mbali na uangalizi wa karibu wa wazazi, Faustina alianza kujiuliza, mimi ni nani na ninataka kuifanyia nini dunia? Baada ya kumaliza elimu ya sekondari, shinikizo la wazazi lilimtaka aendeleze masomo ya elimu ya juu. Alijiunga na chuo cha elimu ya biashara CBE jijini Dar es Salaam. Lakini Dar es Salaam haukuwa tu mji wa masomo, ulikuwa mji wa fursa. Moyo wake ulikuwa CBE, lakini akili yake ilikuwa kwenye majengo ya Tanzania House of Talent, THT. Siku moja Faustina alichukua hatua ya kijasiri. Bila kuwaambia wazazi wake kule Moshi, aliamua kwenda kufanya jaribio la audition pale THT. Hebu vuta picha. Binti mdogo mgeni jijini anasimama mbele ya majaji wakati akitafuta nafasi. Na THT wakati huo ilikuwa ndio kiwanda cha kuzalisha mastaa kama akina Lina, Barnaba na Diamond Platnumz. Hapo ndipo alipokutana na mtu ambaye anabadilisha ramani ya maisha yake milele, marehemu Bosi Ruge Mutahaba. Ruge hakuwa tu bosi, alikuwa ni mchonga vipaji. Alipomuona Faustina kwa mara ya kwanza, hakuona tu urembo, aliona star quality. Lakini safari haikuwa rahisi, kwani pale THT haikuwa sehemu ya kuchekacheka. Ilikuwa ni sehemu ya kazi ngumu, mazoezi ya sauti hadi koo likauke na nidhamu ya hali ya juu.
Faustina alianza kupata jina la utani Nandy. Jina hili halikuja tu kwa bahati, lilikuwa ni ufupisho wa jina lake la kiasili lililoitwa Nandela, lakini pia likabeba utambulisho mpya kama Nandy. Faustina alianza kushiriki kwenye nyimbo za pamoja na wasanii wenzake wa THT. Hata hivyo, alihitaji jukwaa kubwa zaidi ili dunia iweze kumtambua. Mwaka 2015, fursa ya dhahabu ilijitokeza. Shindano la Techno on the Stage nchini Nigeria. Hili halikuwa shindano la kawaida wala halikuwa shindano la mchezo, lilikuwa ni shindano kubwa ambalo lilikutanisha vipaji vikali kutoka Afrika nzima. Kwa upande wa Kenya, Tanzania na Uganda tuliwakilishwa na Nandy. Alichaguliwa kwenda kuiwakilisha nchi. Fikiria presha aliyokuwa nayo Nandy huko Nigeria. Kwanza alikuwa katika nchi ya ugeni, akashindana na Wanigeria ambao walijulikana kwa kujiamini na sauti zenye mamlaka. Lakini Nandy alikuwa na silaha moja tu, utulivu. Kila alipopanda jukwaani, Nandy aliimba kana kwamba ni mara yake ya mwisho kuimba, hatoimba tena.
But you can stay forever. You can be sure that it will only get better. You and me together through the days and night. I'm not worried 'cause everything's gonna be alright. No one, no one, no one get in the way of what I'm feeling. No one, no one, no one.
Nandy alifanikiwa na kufika hatua ya fainali na kuibuka mshindi wa pili kwa Afrika, akiondoka na kitita cha fedha na heshima kubwa aliyoipata kwa ushindi huo. Aliporudi Tanzania, hakuwa tena yule binti mdogo kutoka Moshi aliyekuwa anajificha. Alirudi kama shujaa. Basi bosi Ruge Mutahaba alijua sasa wakati umefika. Nandy aliachia wimbo wake wa kwanza ulioitwa Bye Bye. Huu ulikuwa ni wimbo wa miondoko ya R&B na Zouk ambao uliingia sokoni kwa kishindo. Watu na mashabiki wakaanza kuulizana, huyu binti mwenye sauti nyororo na macho ya aibu ni nani? Lakini kumbuka, mafanikio yana gharama yake. Kadiri jina lake lilivyokuwa likikua, ndivyo macho ya walimwengu yalivyozidi kumfuatilia. Mapenzi na siri za ofisini na maisha yake binafsi yalianza kuwa mlo wa kila siku kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya kurejea kutoka Nigeria, Nandy hakuwa tena yule binti wa kufanyiwa majaribio. Alikuwa bidhaa iliyokamilika. Lakini nyuma ya mafanikio ya nyimbo kama Nagusagusa na One Day kulikuwa na mkono wa chuma uliokuwa unamuongoza, mkono wa Ruge Mutahaba. Hapa ndipo tunapoingia kwenye moja ya kurasa zenye utata na hisia kali katika maisha ya Nandy. Uhusiano wake na Ruge Mutahaba haikuwa tu siri ya kikazi, ilikuwa ni muunganiko wa mioyo miwili iliyokutana kwenye sanaa. Ruge akiwa mkurugenzi wa vipaji na mwanaume mwenye ushawishi mkubwa, aliona ndani ya Nandy kitu ambacho wengine hawakukiona. Alimjenga kama malkia, akamfundisha namna ya kuzungumza, namna ya kuvaa na namna ya kuishinda hadhira. Lakini kama wasemavyo, penzi la siri lina gharama yake. Nandy alijikuta akiishi maisha ya pande mbili. Upande mmoja ni star aliyeng'ara sana jukwaani, na upande wa pili ni binti aliyehitaji bega la kuegemea, bega ambalo hakuweza kulionyesha hadharani kwa wakati huo. Kipindi hiki kilikuwa ni cha kung'aa kama dhahabu kama msanii, lakini pia kilikuwa ni kipindi cha msongo wa mawazo ya faragha. Je, unajua nini kilitokea wakati tetesi za uhusiano wao zilipoanza kusambaa mitaani na mitandaoni? Nandy alikaa kimya akijua kuwa ukweli una tabia ya kujitokeza wenyewe. Mwaka 2018 utabaki kuwa mwaka wa giza zaidi katika maisha ya Nandy.
Wakati kila mmoja akifikiri binti huyu ameshafika kileleni kwenye ustaa wake, adui alikuja kwa mlango wa nyuma. Video ya faragha ya Nandy na msanii Billnass ilivuja mtandaoni. Hebu jaribu kuvuta picha. Nandy, binti aliyekuzwa kwenye maadili ya Kikristo, binti aliyekuwa kioo cha jamii na balozi wa bidhaa mbalimbali, anajikuta katika kashfa ya aibu mbele ya taifa zima. Mtandao kama Instagram ulilipuka, matusi, kejeli na shutuma vilimiminika kama mvua. Serikali nayo kupitia Baraza la Sanaa BASATA ilimfungia. Huu ndio ulikuwa wakati ambao wengi waliamini safari ya Nandy imefika mwisho. Alijifungia ndani kwa siku kadhaa, akalia na akajiuliza kwa nini. Wazazi wake kule Moshi walikuwa kwenye shinikizo kubwa, lakini hapa ndipo tunapoona tofauti ya Nandy na wasanii wengine. Nandy alitoka hadharani, akatubu, akaomba radhi kwa unyenyekevu ulioguswa mioyo ya washabiki wengi. Nandy hakujitetea kwa kiburi. Alikubali kosa na kuomba nafasi ya pili. Na Watanzania kwa upendo wao walimpa nafasi hiyo. Huu ndio ulikuwa mwanzo wa kuitwa The African Princess, malkia aliyepita kwenye moto na asiteketee. Kidonda cha kashfa kikiwa ndo kwanza kinaanza kupona, ndipo pigo lingine kubwa zaidi likaja. Februari 2019, taifa lilikumbwa na mshtuko. Ruge Mutahaba, mhimili wa sanaa, mwalimu wa Nandy na mtu aliyekuwa karibu zaidi na moyo wa Nandy, alifariki dunia nchini Afrika Kusini. Kifo hiki kilimchakaza Nandy. Katika msiba ule, kila mtu aliona huzuni iliyokuwa usoni mwake, huzuni iliyopita ile huzuni ya mfanyakazi kwa bosi wake. Alikuwa amepoteza dira. Alikuwa amempoteza mtu aliyekuwa akimwambia fanya hivi, usifanye hivi, vaa hivi, usiongee hivi. Swali lilibaki kwa mashabiki na wadau wa muziki lilikuwa ni moja tu. Je, Nandy ataweza safari hii peke yake bila Ruge? Nandy atabaki kuwa Nandy? Majibu yalikuja kupitia wimbo wake wa Ninogeshe na baadaye albamu yake ya The African Princess. Nandy aliamua kutumia maumivu hayo kama mafuta ya kuendesha injini ya mafanikio yake. Alianza kusimama mwenyewe na kama mwanamke imara. Akasimamia biashara zake na kuanzisha tamasha lake la Nandy Festival. Hili lilikuwa tamasha la kwanza la msanii wa kike nchini Tanzania lililoweza kujaza viwanja vya mikoani. Alikuwa anatimiza ndoto ambazo yeye na Ruge walikuwa wakizipanga wakiwa pamoja. Baada ya dhoruba na kashfa na msiba, jua lilianza kuchomoza tena upande wa mapenzi. Uhusiano wake na William Lyimo maarufu kama Billnass ulikuwa ni kama fumbo ambalo kila mtu alitaka kulitegua. Walianza kama marafiki, wakawa wapenzi, wakavujisha video kwa bahati mbaya, wakaachana na kila mmoja akaenda upande wake. Lakini kuna kitu kinaitwa destiny, majaliwa. Mwaka 2020 Billnass alifanya kitu ambacho hakikutegemewa na wengi. Katika onyesho kubwa na mubashara la Nandy Festival, Billnass alipanda jukwaani, akapiga goti na kumvisha pete ya uchumba mbele ya maelfu ya watu. Ilikuwa ni kama tukio la kwenye filamu hivi. Nandy alilia kwa machozi ya furaha. Hata hivyo, safari haikuwa rahisi hata baada ya kumvalisha pete. Waliachana tena. Mitandaoni watu wakawa wanasema hawa hawawezi kuoana, lakini mapenzi ya kweli ni kama mpira wa kamba. Kadri unavyovuta ndivyo unavyozidi kuwa imara. Walirejea na kufanya harusi ya kihistoria mnamo Julai 16 mwaka 2022. Harusi iliyogharimu mamilioni ya fedha, harusi iliyozungumzwa Afrika Mashariki nzima. Faustina sasa akawa mke wa William Lyimo, yaani Billnass rasmi. Maisha ya ustaa yana changamoto nyingi, lakini moja ya changamoto kubwa ni pale unapopaswa kulea kiumbe kipya huku ukiwa bado unategemewa na mamilioni ya mashabiki. Mnamo mwaka 2022 dunia ilisimama kidogo kumpokea Kenaya, binti wa kwanza wa Nandy na Billnass. Kwa wasanii wengi wa kike, uzazi mara nyingi unamaanisha mwisho wa safari ya muziki au kurudi nyuma kidogo.
Lakini kwa Nandy, Kenaya ilikuwa ni kama injini mpya. Alionyesha upande wa pili wa The African Princess, ule upande wa upole, uvumilivu na mahaba ya mama. Lakini usikubali kudanganywa. Hata akiwa wadini, akili ya Nandy ilikuwa ikipiga mahesabu ya biashara. Kenaya hakuzaliwa tu kama mtoto, alizaliwa kama brand. Tangu siku ya kwanza amekuwa kama sehemu ya familia inayojitangaza kwa staha, ikionyesha thamani ya familia katika jamii inayomwangalia Nandy kama mfano wa kuigwa. Nandy ni miongoni mwa wasanii wachache wa Kitanzania walioelewa mapema kuwa sanaa ni biashara. Hakuridhika na hela ya show pekee, alianzisha Nandy Bridal, duka la nguo za harusi ambalo limekuwa kimbilio la maharusi wengi nchini Tanzania. Hapa ndipo utashi wake wa kibiashara ulipoonekana. Alijua kuwa kila wiki watu wanaolewa, watu wanaoana na kila harusi inahitaji nakshi. Mbali na hayo, alianzisha bidhaa zake za urembo na sabuni Shishilana na kuwa miongoni mwa wasanii wenye mikataba mikubwa zaidi ya ubalozi, kuanzia makampuni ya mawasiliano, benki hadi bidhaa za vinywaji. Unapomwona Nandy, haumuoni tu Nandy au mwimbaji, bali unaona kampuni inayotembea. Nandy Festival yenyewe imekuwa jukwaa ambalo linatoa ajira kwa mamia ya vijana, likithibitisha kuwa mwanamke anaweza kuongoza himaya kubwa ya burudani na ikafanya vizuri kuliko hata za wanaume. Hakuna malkia aliyekaa kwenye kiti cha enzi bila kupata changamoto. Katika miaka ya hivi karibuni, soko la muziki wa kike Tanzania limekuwa na ushindani mkubwa, hasa baada ya kuibuka kwa wasanii kama Zuchu kutokea lebo ya WCB.
Eti nimemlambisha ananambia chombeza.
Mashabiki wamekuwa wakigawana pande mbili, huku kuna timu Nandy na huku kuna timu Zuchu. Lakini Nandy amekuwa na mbinu moja ya kipekee: kutojibu mashambulizi kwa maneno, bali kwa kazi. Wakati wasanii wengine wakishindana kwa idadi ya wafuasi, yani followers au subscribers, yeye Nandy amekuwa akishindana kwenye ubora wa maonyesho yake na uwezo wa sauti. Ushindani huu umemsaidia kutosimama. Kila anapoona mwingine anakuja kwa kasi, Nandy anatoa kitu kipya kinachowaacha watu midomo wazi. Hii ndiyo siri inayomfanya abaki kileleni kwa zaidi ya muongo mmoja sasa. Nandy amevuka mipaka ya Tanzania, kuanzia ushindi wake wa tuzo za Afrima hadi ushiriki wake katika Coke Studio Africa, ambapo alifanya kazi na wasanii wakubwa kama Joeboy na Sauti Sol. Kila hatua ya kimataifa imekuwa ikionyesha kuwa lugha ya Kiswahili haina mipaka ikiwa itaimbwa kwa hisia na weledi. Lengo lake limekuwa ni kuonyesha kuwa binti wa Kitanzania anaweza kusimama kwenye jukwaa moja na Beyonce au Tiwa Savage na asitetemeke. Nandy amewafungulia milango wasanii wengi wa kike wa kizazi hiki, akiwaonyesha kuwa urembo ni silaha, lakini akili ya biashara na nidhamu ya kazi ndiyo vinavyojenga heshima ya kudumu. Tunapofunga ukurasa huu wa historia ya Nandy, tunajifunza nini? Tunajifunza kuwa maisha siyo yale unayopewa, bali ni yale unayoyatengeneza wewe mwenyewe. Faustina Charles Mfinanga, binti aliyekuwa akiimba kwaya kule Moshi, amethibitisha kuwa ndoto hazina kikomo. Amepita kwenye dhoruba na kwenye moto wa kashfa, bado akatoka angavu kama dhahabu. Amepita kwenye huzuni ya kifo na bado akatoka imara kama mwamba. Leo hii yeye ni mke na ni mama na ni mfanyabiashara, na zaidi ya yote haya, yeye ni The African Princess. Safari yake bado inaendelea na kila siku anaandika ukurasa mpya. Hii ndiyo hadithi ya Nandy, hadithi ya nguvu ya mwanamke, hadithi ya ushindi dhidi ya vikwazo. Je, wewe unajifunza nini kutoka kwenye stori ya Nandy? Niambie maoni yako na usisahau kusubscribe kwa ajili ya historia nyingine za kusisimua za mastaa unaowapenda. Mimi ni msimulizi wako Said Hassan Moli. Hadi wakati mwingine, kwa heri na asante kwa muda wako.